ZanTV TZ Online, timu yetu, elimika zaidi.
Ndugu waandishi wa habari, mwezi Januari 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar ilifanya operesheni maalum na kufanikiwa kukamata zaidi ya kilo 100 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine, hash na bangi. Dawa hizo ziliingizwa nchini na wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya ambao ni Saleh Khamis Basleman na Gawari Bachi Fakir. Wote ni wakazi wa Chukwani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Watuhumiwa hao wamebainika kufanya biashara haramu ya dawa za kulevya hapa Zanzibar, Tanzania bara, Afrika, Asia, Ulaya na Marekani. Kupitia biashara hiyo wamejipatia kiasi kikubwa cha fedha ambazo wanazitumia kwa njia ya utakatishaji fedha haramu, kwa kununua magari hewa, kwa kununua magari ya kifahari, nyumba, viwanja na kuanzisha biashara hewa. Aidha, fedha nyingine zinachepushwa kupitia akaunti mbalimbali za watu binafsi, wafanyabiashara na makampuni mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, wahalifu wa aina hii wanatumia nguvu ya fedha na mbinu mbalimbali ili wasitambulike na waonekane watu wema katika jamii kwa kutoa misaada mbalimbali ikiwemo ujenzi na ukarabati wa nyumba za ibada, kuchimba visima vya maji, kufadhili mchezo wa mpira wa miguu na wengine utawaona wanahudumia watoto yatima. Imebainika kuwa wahalifu hao wanawalipa baadhi ya watumishi wa serikali na taasisi za kifedha kama benki ili kupata kinga ya uhalifu wao, kusaidia utakatishaji wa fedha na kupatiwa huduma za kisheria. Wapo watumishi ambao baada ya kukamatwa kwa mzigo huu wameacha kazi na kukimbia nje ya nchi. Kama nilivyosema kipindi kilichopita kwamba wahalifu wa dawa za kulevya wajisalimishe au waache biashara hii au wahame ardhi ya Zanzibar. Na sasa wameanza kukimbia nchi ardhi ya Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya 8 chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi imedhamiria kwa dhati kabisa kudhibiti na kupambana na uhalifu wa dawa za kulevya Zanzibar bila kuangalia jina au wadhifa wa mtu. Hivyo basi, kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu cha 73(1) katika mabano cha sheria namba 8 ya mwaka 2021 ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, na kuzingatia matakwa ya kifungu cha 71 cha sheria hiyo, mimi Kanali Burhan Zuberi Nasoro, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, ninatamka rasmi kwamba mali zifuatazo zenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 15 milioni 334,000 zinataifishwa kuwa mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mali zenyewe ni hizi zifuatazo: magari aina mbalimbali idadi 6. Gari namba 1 ni Toyota CHR Hybrid yenye namba za usajili Z 353 NP yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 60. Namba 2, gari Toyota CHR Hybrid yenye namba za usajili Z 355 NP yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 60. Namba 3, gari aina ya Toyota Fortuner yenye namba za usajili Z 666 MQ yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 100,352,000.
Namba 4, gari aina ya Toyota Pickup yenye namba za usajili Z666NN yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 56,448,000. Namba 5, gari Range Rover yenye namba za usajili Z999 JZ yenye thamani ya Tanzania shillings 73 milioni na laki tano. Namba 6, gari aina ya Jeep yenye namba za usajili Z444 HQ yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 46,648,000. Magari yote haya yana thamani ya milioni 396,948,000. B. Vyombo vya usafiri majini vitatu na injini ya boti moja. Boti aina ya Fiber yenye namba za usajili WMBU 7957 yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 7,200,000. Namba 2, boti aina ya Fiber haina namba za usajili yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 6,400,000. Namba 3, pikipiki aina ya Yamaha Wave Runner FX 140 haina namba za usajili yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 15,958,320. Vyombo vyote hivi vina thamani ya milioni 29,558,320. C. Viwanja vya makazi na biashara idadi 8. Kiwanja kilichopo Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja, chenye thamani ya milioni 218. Namba 2, kiwanja kilichopo Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja, chenye thamani ya milioni 326. Namba 3, kiwanja kilichopo Matemwe Minazi Mirefu, mkoa wa Kaskazini Unguja, chenye thamani ya Tanzania shillings milioni 648,000. Namba 4, kiwanja kilichoko Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja, chenye thamani ya milioni 545,000. Namba 5, kiwanja kilichopo Pwani Mchangani, kituo cha bodaboda, mkoa wa Kaskazini Unguja, chenye thamani ya Tanzania shillings milioni 189. Namba 6, kiwanja kilichopo Pwani Mchangani, kituo cha bodaboda, mkoa wa Kaskazini Unguja, chenye thamani ya Tanzania shillings milioni 421. Namba 7, kiwanja kilichopo Pwani Mchangani, kituo cha bodaboda, mkoa wa Kaskazini Unguja, chenye thamani ya bilioni 2 milioni 157,000. Namba 8, kiwanja kilichopo Chukwani Mbuyuni Beach Plot, mkoa wa Kaskazini, mkoa Mjini Magharibi, chenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 2 milioni 374. Viwanja vyote hivi vina thamani ya bilioni 6 milioni 878 elfu. D. Nyumba za kifahari Beach Villa idadi 2. Moja iko Matemwe Mnazi Mrefu, mkoa wa Kaskazini Unguja, yenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 1 milioni 580 elfu. Namba 2, kiwanja kilichopo Kizimkazi Mkunguni, mkoa wa Kusini Unguja, chenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 4 milioni 732 elfu. Viwanja vyote hivi vina thamani ya bilioni 6 milioni 312 elfu. E. Nyumba za makazi na biashara idadi 8. Nyumba iliyoko Chukwani Mbuyuni, mkoa Mjini Magharibi, yenye thamani ya milioni Tanzania shillings 320.
Namba 2, nyumba iliyoko Chukwani Skuli mkoa Mjini Magharibi yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 290. Namba 3, nyumba iliyoko Chukwani Buyu mkoa Mjini Magharibi yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 295,000. Namba 4, nyumba iliyoko Chukwani Buyu mkoa Mjini Magharibi yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 141,000. Namba 5, nyumba iliyoko Mbweni ZSSF mkoa Mjini Magharibi yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 168,820,000. Namba 6, nyumba iliyoko Mbweni ZSSF mkoa Mjini Magharibi yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 168,820,000. Namba 7, nyumba iliyoko Mbweni ZSSF mkoa Mjini Magharibi yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 168,820,000. Namba 8, nyumba iliyoko Mbweni ZSSF mkoa Mjini Magharibi yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 168,820,000. Nyumba zote hizi zina thamani ya bilioni 1,721,280,000. Ndugu waandishi wa habari, tamko hili linafanyika baada ya kujiridhisha kwamba zipo sababu za msingi za kuamini kwamba mali hizo zimetelekezwa au zimepatikana isivyo halali. Sababu hizo ni pamoja na A, kupitia gazeti la Zanzibar Leo la tarehe 13 mwezi wa 3 2024 na matangazo mbalimbali yaliyobandikwa katika maeneo yao ya Saleh Khamis Basleman na mkewe Gawari Bach Fakiri walipewa wito wa kuripoti mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar kwa ajili ya kuonesha vyanzo vya mapato au mali, namna au njia zilizotumika kuzipata mali hizo na kuonesha sababu kwa nini mali hizo zisitamkwe kwamba zimepatikana isivyo halali na kutaifishwa kuwa mali ya serikali. Watuhumiwa wote wawili hawakuripoti ndani ya siku 30 zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. B. Aidha, mamlaka imejiridhisha kuwa mara baada ya operation kubwa iliyofanyika Tanzania bara na Zanzibar, mali hizo zimetelekezwa na watuhumiwa hao. Ndugu waandishi wa habari, kupitia sheria namba 8 ya mwaka 2021 ya dawa za kulevya Zanzibar, nimeanza kuchukua hatua kali za kukabiliana na mapapa na manyangumi wa dawa za kulevya Zanzibar pamoja na washirika wao. Mali nilizotaifisha leo zina thamani ya jumla ya bilioni 15 milioni 334,000. Kiasi hiki cha fedha ni kikubwa na kinaweza kuendesha takriban wizara mbili katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunazungumza haya ili wananchi wa Zanzibar waelewe kuwa kuna watu wamejilimbikiza utajiri uliopatikana kwa njia haramu ya kuuza dawa za kulevya na kuumiza vijana wetu. Wote tunajua waraibu wa dawa za kulevya wanavyohangaika mitaani kuiba, kunyang'anya au kufanya kazi za ajabu ili waweze kupata fedha za kununua dawa za kulevya. Haiwezekani baadhi ya watu watajirike kwa kufanya biashara haramu ya dawa za kulevya na kuishi maisha ya kifahari na familia zao, huku wakijua wazi kuwa dawa za kulevya wanazoingiza nchini zinaumiza vijana wa Kizanzibari na kuwafanya waishi kama wenda wazimu na kuathiri nguvu kazi ya taifa. Serikali itataifisha mali zote zilizotokana na uhalifu wa dawa za kulevya zilizopo ndani na nje ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria. Niwahakikishie kuwa wananchi, huu sio mwisho. Taasisi ninayoiongoza kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga vyema kukabiliana na wahalifu wa dawa za kulevya ipasavyo.
Niwasihi wananchi waendelee kutuunga mkono kwa kutupatia taarifa za wahalifu wa dawa za kulevya na nambari zao kwa kupitia nambari za simu ya bure namba 0774 33 33 00 au wafike makao makuu ya mamlaka iliyopo Migombani, Zanzibar. Taarifa watakazotupatia zitafanyiwa kazi kwa usiri mkubwa bila wao kutambulika na matokeo watayaona. Mwisho, mtu yoyote ambaye hajaridhika na tamko hili anaweza kuiomba mahakama kufanya mapitio na ombi lake linatakiwa kuwasilishwa mahakamani ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya leo kama inavyoelekezwa na kifungu cha 73 (4) cha sheria namba 8 ya mwaka 2021 sheria ya Zanzibar. Asanteni kwa kunisikiliza.